Mwataka muelewe kwa nini mimi nimempinga gavana. Kwanza nilimwambia ikiwa tunatoka hapa kama wajumbe wa Mombasa na wewe gavana wetu tunakwenda kupinga muguka, basi itakuwa ni unafiki wa hali ya juu. Ikiwa ni kupinga muguka, tupinge na miraa kwa sababu effect zake ziko sawa. Pili, nikamwambia gavana, I'm not aware hili gumzo limetokea wapi. Gavana akatupa picha ya kwamba baada ya mapendekezo ya bajeti ya mwaka huu unaokuja tumeweza kupeleka bunge ya gatuzi yale county assembly, na county assembly wakafanya amendment ya magari ya muguka na miraa yatakayoingia Mombasa. Kwa hivyo amendment walizofanya wameongeza ushuru kwenye haya magari ambayo yanakuja. Oh, ushuru wa kiasi gani tukaelezwa. Baada ya sisi kupawa ile briefing, wakaja sasa viongozi wa Meru. Watu wa Embu walipokuja kina Cecily hatukuhusishwa, tulifanya tu kuona kwa vyombo vya habari kwamba Cecily Mbarire na gavana wa Mombasa wamekubaliana kwamba Mombasa inahitaji regulation ya jinsi gani muguka utauzwa na utaliwa wakati gani na bei za kuingiza pale cess kama zitapunguzwa. Hayo ndo tuliyaona baadaye. Baada ya hapo tukatoka sasa tukaingia kwenye kikao. Sasa mimi nikawa nasikiza kwa sababu tumealikwa kusikizana. Kulikuwa na wazee wa misikiti, kulikuwa na mapadri, kulikuwa na watu kutoka Mewa, kulikuwa na stakeholders wa kutosha pamoja na sisi viongozi. So walitangulia watu wa jamii. Mmoja akazungumza akasema masuala ya ulezi, watoto wetu wanaharibika nini na nini. Haya, mwingine akasimama akasema ndoa zetu zinavunjika, mambo mingi. Haya, padri akasimama akasema kweli nini na nini, akakaa. Akainuka mtu wa Mewa akasema kuna asilimia kadhaa ya viwango vya sumu ambavyo vinafanya watoto wetu wanakuwa na kutetemeka, wanakuwa na anxiety, wanakuwa depressed mpaka mwisho wanakuwa wendawazimu. So sisi tukasikiza kama viongozi, kila mtu akapawa fursa yake ya kuzungumza. Mimi kitu cha kwanza ambacho sikubaliani na governor na mjadala wote ambao niliusema pale wazi ni kwamba we don't live in a banana republic. We live in a republic that is well guided with the rule of law, ambayo inasema county laws can never and will never supersede national laws. Nikiashiria ya kwamba hata bunge la Mombasa likisema kwamba leo muguka tumeubani, hiyo ni political nini comedy, kwa sababu yeye mwenyewe governor anajua kuna sheria ambayo nilimueleza, nikamwambia governor, turuhusu sisi ambao ni wajumbe wako, aidha chagua mmoja wetu ambaye yuko nayo tayari aende nayo, ama ambaye kama hakuna tutengezewe tuende nayo. We try and amend the act so that if we want to declare this as poisonous and as narcotics, tufanye hivyo. Governor akasema sawa, hiyo tutafanya, lakini we don't have numbers. But the real thing ambayo mimi watu wote hawataki kuelewa ni kwamba mwanzo nasikitika huu mjadala umegeuzwa sasa, umekuwa ni dini ya kwamba Miraji hana haya, Muislamu mzima yuunga mkono muguka. We are not talking about illicit Muslim nini prohibited drinks. Mombasa kuna nguruwe wingi wanauzwa na ni biashara za wenyewe na sijasikia zikishikwa. Mombasa kuna pombe ambayo inakuwa licensed na inakusanyiwa ushuru, na ushuru ule unapochukuliwa na Mombasa County, hakuna mahali inasemekana hapa kuna Waislamu, ushuru wa tembo na klabu na pub utakwenda huku ushughulikia Wakristo kwa sababu sisi Waislamu dini yetu haituruhusu. Sijawahi sikia kitu kama hicho. Ndio maana nasema tumekuja hapa tuelezane kikatiba na kisheria kwa nini mimi nimempinga governor. Governor alistahiki kwanza to attempt, hata kama hatuna namba, tuende tuseme tunataka kufanya amendment ambao tulikubaliana kwamba tutakwenda kufanya amendment, kisha ndo wao waje watoe executive orders ikiwa tumekosa numbers, manake sisi jamii yetu ndio yaumia. Na nakumbuka vizuri sana kusema kwamba gavana, mimi nitakuunga mkono iwapo utaharamisha vyote miraa na muguka, kwa sababu haiwezekani tuwe tunafanyia capital ya biashara nyingine huku tunaua nyingine tukisema ina madhara. Manake waliponiambia kwamba muguka uko easily accessible, muguka uko cheap, then that means we are not fighting muguka because Of anything else but because of its availability. Na ni kuonesha kwamba sisi tumelemaa, kwamba sisi kama kaunti ya Mombasa tumekataa kulea watoto wetu tukisema kwamba muguka umewaharibu. Kabla mtoto afike miaka 8, 9, 10 aanze kuja kujua muguka, tayari yajua muguka ni kilevi. Kwa hivyo akiengage na wewe ni mzazi wake, lazima kuna lawama unafaa ubebe kama mzazi kabla haujakwenda kusema kwamba ni muguka. Na nimezungumzia kuhusu uraibu wa Mombasa ambao unatutatiza, si muguka peke yake. Na mkisema about cheap and availability of muguka, bangi ni shilingi 25, kibugizi ambao ni goosebump iko, na tunajua watoto wetu wanatumia hivi vilevi. Leo viereje ati iwe kitu kimoja kama muguka, gavana anaita stakeholders wote. Hii ni kuashiria ya kwamba hawa watoto wanaokatana mapanga kwa visasi hapa Mombasa si tatizo ambalo linahitaji macho, masikio na wakati jamii ya watu wa Mombasa wawekwe pamoja waweze kutatua haya matatizo. Lakini tatizo tu ambalo gavana ameliona ni masuala ya muguka. Watu wake hapa nawasikia wanasema si gavana aliye propose, ni county assembly. Hawa MCAs wetu ambao walielektiwa na wananchi hawaoni watu wanavokatwa mapanga? Mbona hatujasikia hata siku moja an adjournment motion, wakaweka motion ya kuzungumza kwamba watoto wetu wanakatana mapanga, tunataka kufanya public participation, tujue tutaondosha vipi janga kama hili. Watoto wetu wanasinzia. Ilikuwa nationally mpaka mke wa Rigathi Gachagua akaja, watoto wetu wanasinzia, kuna dawa mpya imekuja. Hakuna mtu aliongeza hata chumvi yale mazungumzo. Zaidi serikali yenyewe ikashuka, watu wote wa pwani nzima wakaitwa. Hakuna viongozi wa Mombasa isipokuwa deputy governor ambaye alizungumza akasema sisi tukiamua tutaondosha madawa ya kulevya. Na mimi nashangaa sana na kauli ya governor ambayo inanikwaza na itaendelea kunikwaza, yeye kusema kwamba hana mamlaka ya kupigana na madawa ya kulevya. Hana mamlaka ya kupigana na madawa ya kulevya, hiyo ni kazi ya serikali kuu.
Senator Miraj.
Hawa wananchi ambao tunawazungumzia, ambao tunawalinda, ambao tunataka kuwalinda dhidi ya muguka, je, si hawa hawa wananchi ambao wanahitaji kulindwa dhidi ya vibugizi, cocaine?
Senator appointed senator. Nominated.
Amina Abdalla na hilo shirika lake anaweka wazi mambo yake kwenye TikTok, jinsi anavyoshika watu na wandawazimu wengi ambao Amina Abdalla amekuwa akiwatibu, tunawaona ni watu ambao wamekuwa kwenye jamii kwa muda mrefu, hata kabla muguka kuja. Sisi tukisoma Bondeni Girls, kuna mwingine ambaye hata ni ndugu yake wa kiume hajawahi kula muguka, lakini akili yake ina wazimu. Na sisi twajua tuna madaktari kwenye nyumba, kuna watu kwenye jamii zetu familia zao zina wazimu. Kwa hivyo wakipata some triggers ni rahisi sana wao kuregea na kuwa wenda wazimu.